Sasa hii nakupiga still picha. Sasa hii unafikiri video nitakuposti vipi sasa? Sikia, sijui nani anagonga. Hebu nenda kafungue muangalie. Mwambie aingie.
Mama.
Babako yupo?
Yupo.
Mume wangu, naomba unisamehe. Hamna mwanadamu aliyojifunza pasipo kukosea. Nisamehe mume wangu. Niligundua thamani yako baada ya kuondoka. Ulikuwa ni ujeuri tu mume wangu. Nilijiona mimi ndo kila kitu, kumbe haikuwa kweli. Sio kwa sababu umebadilisha maisha. Hata kama ungeishi maisha gani. Nimegundua hakuna mwanamke bila mwanaume. Nisamehe mume wangu. Hakika sitokosea tena. Mbona unijibu mume wangu? Kuongea kote na maana bado hujanielewa.
Habari sasa hizi.
Salama.
Naitwa Inspector Johnson Tutu kutoka kitengo cha kuzuia kupambana na madawa ya kulevya. Nafikiri wewe ndo Mr. Kyulo. Uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa kwa biashara ya madawa ya kulevya.
Niache basi kwanza, niache.
Kaa chini.
Niache kwanza afisa, mwambie basi kwanza niache.
Inspector Mr. Moja.
Wewe ni mwanaume gani? Ni mwanaume wa ziki tu kila siku. Wenzetu wanafurahia maisha, si tuko chini tu kila siku.
Na nisikilize mke wangu nikwambie. Hakuna maisha ambayo hayana vigezo. Siku zote maisha ndivyo yalivyo. Kuna kupanda na kushuka. Haya ni matatizo tu ya maisha mke wangu. Ipo siku utakuja kupata pesa, maisha yataendelea na sisi tutakuwa na furaha kama wenzetu.
Ndio maneno yako kila siku. Hata yabadiliki. Kila siku ni yale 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 yale. Hem, tokee huko.
Usijali baba, ipo siku atakuisha.
Asante mwanangu. Hakuna ulisi zaidi ya elimu. Elimu ndio ulisi wako. Nenda shule kasome.
Oya. Basi sikuelewi ndugu yangu eh? Umekuja hapa umenuna, ufanye kazi eh? Nafanya kazi mimi peke yangu, wewe umekaa tu hapa. Una mawazo gani rafiki yangu eh? Naomba uniambie, mimi ndio rafiki yako wa karibu.
Swaiba. Yaani nyumbani kwangu mimi ni kizaazaa.
Kizaazaa gani tena?
Yaani mambo ninayofanywa na mke wangu, ananijibu anavyotaka, anafanya anachokitaka. Yaani maisha yangu vurugu vurugu nyumbani kwangu.
Da.
Yaani hapo unaponiona mimi nyumbani pale, hata unyumba yani na miezi karibuni 6 au 7 hivi sijapata.
Hadi unyumba anakunyima?
Tena hiyo ni miezi ambayo mimi nimeiongelea.
Pole sana rafiki yangu. Unajua wanawake wana mambo mengi sana. Wanawake unajua hawa wanawake ndani wameficha mambo mengi sana. Unajua wanapenda sana hela. Wamekosa uvumilivu. Mimi nakwambia rafiki yangu, wewe fanya kazi. Chapa kazi. Kwenye heshima utafanikiwa. Usikate tamaa.
Sawa bana, haina shida. Hala noma, utafanya kazi tu. Poa.
Yes, amani.
Nini wewe?
Vipi kuhusu shughuli? Ndio hiyo inakaribia.
Hapa nisipokomaa itakula kwangu. Maana nipate hela sare Pamoja na ya kutunza. Upo?
Lakini siongee vizuri na shemeji.
Shemeji. Unaamini kabisa shemeji? Si bora tu nikadange kule kieleweke. Hana mbele wala nyuma.
Vipi?
Poa.
Umemwona shemeji yenyewe? Yeye hana nguo za kubadilisha. Mimi atanipa hela ya shughuli.
Mama yangu anampenda sana baba yangu.
Mama yangu anamchukia sana baba yangu.
Nimeliona hilo. Ila atakwisha.
Najitia moyo kama wanavyonitia moyo.
Unajua Musa, nimejifunza vitu vingi kutoka kwa baba yangu.
Nami pia nimejifunza vitu vingi kutoka kwa baba yangu. Nimejifunza kuhusu subira.
Wewe ni rafiki bora, ndio maana nakupenda. Kuzaliwa maskini sio kufa maskini.
Naamini hivyo.
Kazi leo mauzo toka madogo kweli leo. Mvu mimi.
Mikazi migumu ina mimawe.
Wewe acha.
Wewe ungekuwa umesoma unafikiri yaani baba yako labda angekuwa amekusomesha alikuwa anakuambiaga yani alikuwa anasema na vipi? Muwe mwanangu yaone.
Nijua magorofa.
Sasa hivi umelala chali unayaona sasa.
Oya pangu wasawali.
Ah, we bana mimi mwenyewe huko nyumbani mwanangu na kizaazaa cha sale.
Sale?
Bwana yani hata sijui kuna mashughuli shughuli yao, sijui madude gani, mimi hata sijui yani.
Tuseme mkeo kashinga kazi kwenye kazi ya vijola? Ah! Mambo kazi unayo. Kuombwa vijola? Mambo ya kusambua? Ah, mambo mabaya sana kusambua, sio mazuri.
Sasa mwanangu mimi nakwambia kitu wewe unanicheka. Mimi nataabika mshikaji wako unanicheka.
Basi samani. Sikiza nikwambie kitu sasa. Tukitoka hapa pale kazini hapa. Twende kwako. Mimi nikamweke sawa shemeji.
Wewe unaweza kumweka sawa yule?
Mimi ndio naitwa Chaku Master.
Bwana usiende kule toka Swaibu akanitengenezea majanga mengine.
Bana we, mimi sibandage wala nini, mimi namweka sawa shemeji.
Kweli?
Eh, kweli.
Hata kama unasema tunaweza kwenda kunisaidia kaka sawa, tuondoke saizi mapema.
Nasema ndio uwe. Poa tuzetu.
Kama vipi tuanze? Oya sasa we nyundo yako sitaipitia pale?
Mimi nitaipitia.
Wewe bwana. Kuna babu.
Oya.
Oya babu we. Tatujaga bwana. Poa poa.
Oya sikiliza. Mimi leo namo viazi vya kuchoma leo.
Ah.
Vipi tutaenda?
Na vitaka hivyo viazi vya kuchoma lakini tatizo ni hili moja. Nikichelewa kule nyumbani nitapata kichambo kama kile.
Wewe unaogopa?
Ah. Ye bala.
Ah?
Ah we hatari.
Kama kata ndimu.
Ah shida. Yaani rafiki yangu wewe
Oye wewe.
mpaka umri huo unaona umeshindwa kuoa kwa sababu gani?
Ah?
Wewe ungeoa sasa afu uone.
Sijaamua. Huyo nimemkumbuka bonge wangu.
Ah. Bonge wako yule. Yule alikuwa anakutia mingumi.
Ai, ana miuno ya ajabu.
Ah. Kwa hiyo ulichokumbuka ni miuno ile.
Kama singeli. Wewe.
Rafiki yangu wewe umri kama huu umemkumbuka bonge kakushindwa. Yule kapepea.
Wewe acha. Ndio kwa anapiga mangumi vitasa lakini wewe acha kwenye mambo yale.
Sasa wewe mikazi yetu tunayofanya hii ya mivyuma migumu ya mawe ya kugonga. Ona kupiga yule. Sasa wewe anakupigaje?
Sasa ndio sinavumilia.
Ukipiga sasa unakunja kama hivi.
Lakini ndio ikifika usiku mimi kama kawaida.
Ukikunja unagonga kichwani.
We unaua. Usijali kabisa, mimi niamini, mimi si kaka yako.
Unaweza kunitabiri?
Hapana.
Vizuri. Leo umependeza sana. Sio kwamba nakutania. Namaanisha. Unaweza kaenda kunilipia kipande changu cha nguo.
Ni mke wangu Darini, sijapata pesa bado. Ila nitakapopata pesa tutamaliza tatizo hilo.
Nilijua umerudi mapema kwa kunijali. Kumbe ni kazi bure tu. Mbona kila siku una? Lini utakuwa nazo? Eh? Au nikujazie watu?
Hapana, usinifanyie hivyo Darini.
Nikujazie watu?
Usinifanyie hivyo Darini.
Ah, shemeji usinijazie watu, sio vizuri shemeji, eh? Utaharibu sasa watu madirishani kama wachungulia, sio vizuri shemeji.
Hasa shemeji kuna kuja wapi? Usinijazie watu shemeji. Ah, shemeji.
Hebu nitokeni hapa nisije kwa wazaa bure.
Ah, shemeji. Vibaya hivyo. Ah. Ndugu yangu. Vumilia. Ah, yote maisha haya.
Kaka. Sasa twende basi ukaongee naye.
Twende wapi? Wewe usikize nikwambie kitu.
Twende bwana wewe.
Mimi utanikuta kule maskani. Ngoja nikamalize ule mzigo.
Kaka.
Wewe kamalizane shemeji. Usijali, wewe kamalizane naye vizuri.
Twende ukaongee naye sasa, ndio muda wa kuongea naye.
Ah, wewe maliza, mimi nitakumaliza ule mzigo. Una mzigo, sio unajua mzigo wa kokoto ule. Wewe maliza naye shemeji. Shemeji yeye huyo.
Oh, baby wao.
Wow. Ha, nimekumisi wewe.
Hata mimi nimekumisi pia.
Niambie.
Poa.
Ah, vipi?
Naona ndo namalizia malizia.
Eh, ndo namalizia malizia kimeo chetu hapa.
Ila mwaka.
Eh? Hamna. Unajua kidogo umeme ulileta shida kidogo, ndio maana ukaona ikawa bado sijamalizia.
Ah. Au kusaidie.
Ah, utaweza wapi wewe?
Sasa kwa nini siwezi?
Ah, wewe.
Naweza.
Huwezi ukaweza, kila kitu lazima usomee. Labda uje nikufundishe na wewe ili ujue jue ile kidogo, si unajua tena, au sio?
Basi sawa. Nije saa ngapi kuchukua basi?
Njoo mida ya saa 10 jioni itakuwa iko tayari. Maanake ndio iko hatua za mwisho mwisho kama unavyoiona, ndio namalizia malizia hapa kidogo. Nimalize nipige pasi.
Oh.
Niambie.
Basi ngoja nimwahi.
Au sio? Watakumwahi huyo.
Si unajua tena.
Ah bwana, tubaki baki bwana. Eh?
Mwanaume yenyewe mwanaume silala unajua. Yaani kusema kweli nimemchoka.
Ah, usijali.
Unajua kumchoka?
Usijali.
Yaani mwanaume yenyewe yupo yupo tu. Yaani hana mbele wala nyuma.
Sawa, usijali. Usimchoke. Sawa eh? Unajua uko na mimi. Unachokitaka. Japokuwa na mwanamume swale wako, unachokitaka mimi nafanyaje? Nakupa mpenzi. Si unajua tena. Usijali. Jisikie huru kama kwangu umefika. Sawa eh?
Sawa, baadaye natoroka nitakuja.
Sawa.
Sio nia yangu kuwa masikini, uamuzi wake Mungu mama. Ufukara o baby, sikilema o sherie. Nami nipo siku mama, nitakuwa kama wale fulani.
Nimeipenda.
Mtunze.
Hongera.
Hiyo ni tuzo nzuri.
Natamani kuyajua asili yake nini, natamani kumjua aliye mutu nani. Walipokaa na shetani waliongea nini? Walichotumwa na shetani hapa duniani. Hajawahi kutokea shujaa wa mapenzi, moyo nafsi na uma mama. Na kuna mahakama ya kuweza kuamua, ila Mola wangu mlezi mama. Nafsi inanituma basi rudi nyuma jamaa, moyo unagoma hautaki rudi tena, wacha maumivu